Tulikubaliana kujenga kiwanda na kiwanda tumeshajenga, kimefikia hapa tulipo sasa. Jengo limekamilika, kila kitu kiko tayari hapa. Umeme tumeshaingiza umeme, na sasa tunaendelea na taratibu hizi zinazoonekana kwa ajili ya finishing za mwisho. Mnaona mafundi wanachoma choma sehemu zile za kupandia kule juu kwa ajili za ofisi zile za juu ambazo watakuwa wanamonta eneo hili. Sasa hivi kazi zinazoendelea na tayari wataalamu wako maeneo haya kwa ajili ya kufunga mashine ili tuweze kuanza ubanguaji. Tunaamini kwa kukamilika kiwanda hiki sasa, wakulima wa Tandahimba na Newala watakuwa na maisha afadhali katika kilimo chao cha zao la korosho, sababu Mheshimiwa Rais amesha tusaidia kwenye gharama za uzalishaji kwa kuleta pembejeo. Kwa hizo pesa zitawasaidia sasa kupalilia mashamba, lakini mwisho wa siku hata kununua petroli na kulipa wale watu watakaenda kupuliza mashamba. Tunaamini kabisa kwa mazingira haya tulioyaweka sisi ushirika Tandahimba na Newala kunatakiwa kuwe sehemu ya mfano wa kuigwa. Lakini pia ni viombe vyama vikuu rafiki au ndugu zetu, serikali inahimiza siku zote sisi watu wa ushirika tuweze kufanya mambo ambayo kama Tume ya Maendeleo ya Ushirika inavyotuagiza kwamba ni lazima tutekeleze yale yote ambayo msingi wa ushirika imetuelekeza.